Tusikieni, malezi bora mlipata kwetu sisi hamtupi, mwatulea kidigitali, wajibu wenu mnaokwepa, mnavyopenda smartphone kutulea mna Google.
Wakristo wa Kingereka, jamani, mnashangaza. Kinachofanya mvutie ni wazazi waliowalea. Malezi mnayopewa sasa mko bora sana. Makofi tuwashangilie wazazi waliowalea.
Kina mama sikilizeni tena kwa makini. 11 mnatoka mnarudi, tumelala, tuna mengi moyoni, hatuoni wa kuwaeleza. Mama zetu jiulizeni, mnajua tunayopitia.
Nyumbani mtuachapo ukatili tunafanyiwa. Baadhi ya wageni wenu wanatuletea mateso kwetu. Chunguzeni mtuachapo, tunabakwa na kulaitiwa. Wazazi amkeni, mtakuja kutupoteza.
Dada zetu mnaoletwa kufanya kazi nyumbani, msitupige sisi watoto kwa makosa ya wazazi. Wazazi wetu sikia, tuwaeleze yatupasayo. Adhabu mnazotoa kwao, mkiondoka warudisha kwetu.
Baba zetu napotea, pombe anaendekeza, mnarudi mnalala, mnarudi mnalewa, mama unampiga, uvumilivu namshinda, ndege anachukua. Ndo maana mitaani single mother amejaa.
Matokeo ya malezi mtaani yameonekana. Baadhi yetu sisi watoto tunaokota maskrepa, kaka zetu, dada zetu, bangi, sigara na pombe. Ondokeni vijiweni, maisha yakabadilike.
Wazazi wameshinda kutimiza jibu wao. Mtoto anapozaliwa mwongozo Biblia, moyoni toka neno, hakuna kutenda dhambi, kumlea mtoto vizuri kuhitaji msaada wa Mungu.
Watoto wa kiume jamani, ni kilio, wengi walaitiwa mpaka kupoteza maisha. Vitisho wanavyotoa tukisema mtatua, kijeni kwenu hofu wa Mungu, ukatili utokomee.
Wazazi tunakumbusha kuyasoma maandiko. Ukisoma Biblia Efeso 6 andiko. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wale katika adabu na maonyo ya Bwana. Mati tumefikia.